Kusini.
Wakulima zaidi ya 5000 kutoka eneo la Machungwani huko kaunti ya Taita Taveta wanaishi kwa hofu ya kufurushwa kutoka kwenye ardhi wanayoishi yenye ekari 2700. Vuta nikuvute ikizidi kushuhudiwa kuhusu ugavi wa shamba hilo lililokuwa limekodishwa kwa miaka 99.
Kila mtu anakuja na tamaa zake. Tumechoka, tumechoka. Leo tunataka iwe mwisho, ikifika mwezi wa 9 iwe ni mwisho, tupewe haki yetu.
Ndio uchungu walionao, kilio cha mama huyu kikiwa sawa na cha wengine wengi ambao wanasema wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 30.
Mimi sasa nina wajukuu 4 na tena nina watoto wanasoma, nina watoto wako college. Mahali nategemea ni hapa, wenzangu wengine ni hivyo hivyo.
Nilipozuru shamba moja baada ya jingine, taswira ni ya kilio. Cloud ambaye amekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 40 anameza mate machungu, kisha kunidokezea haya.
Muda tumekaa hapa ni muda mrefu sana. Kwanza tulikuwa hapa Machungwani kabla ya Mrutu. Tulikuja hapa tukalima hapa, Bazili akaleta Wahindi wakatutoa. Wakatutoa tena tukarudi tukaingia kulima. Unaona? Sasa sisi tumekaa hapa muda mrefu, tumezaliwa hapa, wazazi wetu walikuwa ni wafanyikazi wa Criticos. Sasa tunashangaa na hii Machungwani tuliambiwa lizi iliisha. Gavana Mrutu alituambia, alitutangazia kwa mkutano lizi imeisha. Na wakati akitutangazia lizi imeisha, tayari sisi tulikuwa hapa ndani tunalima. Hasa kitu cha kushangaza mpaka leo hatupimiwi mashamba, hatuelewi tuko wapi.
Ukulima wa aina zote unaendelea kwenye ardhi hii yenye ekari 2700, huku kuwapo kwa maji mengi ya kutosha na udongo wenye rutuba kukiwa shinikizo la mabwenyenye kunyemelea ardhi hizi.
Shamba hii lease yake ili expire 2013. Na lease wakati iki expire bado sisi tulikuwa hapa shambani tunalima. Juu wengi tumeingia hapa mwaka 99. So kufikia sasa hii ni miaka mingi sana. Inastahili kisheria na kikatiba yetu ya Kenya tupimiwe mashamba haya, tuidhinishiwe, tupewe title deed, umiliki wa ardhi.
Maseneta wale ambao wanaodili na masquatters walikuja hapa kwetu na wakaja wakatuambia mambo mazuri kabisa. Wakaona kwamba hizi shamba sio pori, shamba hizi zimestawishwa vizuri na watu wanaishi ndani na vyakula vyao wanakula na wako salama salimini. Wakasema sisi tunaenda na tukienda hizi shamba mtakuja kupimiwa. Saa hii tumengojea ni miaka 6, inaendelea miaka 6, hatujaona lolote linaloendelea.
Hali hii iliwachochea wakulima hawa kufanya maandamano wakitaka wagawiwe ardhi hii.
Kwa sababu saa hii ukitegemea ajira, ajira haupati. Saa hii ajira yetu ni jembe. Sasa tutajitumaje kama hatuna title deed? Tumelima mashamba kila wakati tunanyanyaswa. Tunaambiwa tutoke, mara tulipie pesa na hatuoni mwafaka.
Kwa sasa wakulima hawa wametaka viongozi wa eneo hilo kusitisha siasa zao juu ya ardhi hiyo na kuhakikisha kuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu wanapata hatimiliki ili waweze kujiendeleza. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Washikadau katika sekta ya elimu.